Huwezi kuniambia eti polisi hawafahamu kabisa kuhusu utekaji. Huwezi kuniambia hivyo. Huwezi kuniambia idara ya usalama wa taifa hatujui kabisa kuhusu utekaji. Huwezi kuniambia hivyo. Huwezi kuniambia eti jeshi la wananchi halina taarifa kabisa utekaji. Hapana. Wala jeshi la magereza, wala uhamiaji, wala jeshi la uokoaji. Lazima kuwe na taarifa. Kama mkikubali kwamba majeshi haya, vyombo vyetu havina taarifa, basi Tanzania si salama pa kuishi. Lakini mimi nafahamu competence. Kwa sehemu kidogo nafahamu competence ya viongozi wetu. Nafahamu. Unajua kuna mambo mengine unaweza ukayasema tu ni rahisi yakiwa kwa mtu mwingine. Akitekwa baba yako au mama yako au dada yako au mdogo wako, utafeel pinch. Ni hatari sana. Mimi siamini eti wakuu wetu wa vyombo hawajui kabisa watu wanakwenda wapi. Lakini nilipendekeza mimi nikasema kwamba ni muhimu sana vyombo hivi vipewe semi autonomy. Semi autonomy maana yake ni kwamba kuwe na kujitegemea fulani. Kwa sababu sasa hivi narudia tena yale yale, mimi nilipozungumza nilizungumza tatizo and I suggested solution. Nilizungumza tatizo na nikapendekeza ufumbuzi. Lakini mwanzoni mlikuwa mnaona kana kwamba huyu anaongea tu. Niliongea mapema sana miezi mitano iliyopita, tarehe 24 mwezi wa 5 2025. Nikapendekeza nikasema hivi, ili kukomesha huu utekaji ambao umeendelea kuwepo katika taifa letu, ni vizuri wakuu wa vyombo wote wawe na semi autonomy. Semi autonomy maana yake kwamba wawe na kujitegemea fulani. Nikasema kuwe na mamlaka ambayo Mheshimiwa Rais anaweza kumteua, kwa mfano DGIS, mkuu wa idara ya usalama wa taifa, anamteua. Mheshimiwa Rais kama ilivyo kawaida amteue mkuu wa jeshi la wananchi CDF. Mheshimiwa Rais anaweza kumteua mkuu wa jeshi la polisi kama ilivyo na mkuu wa jeshi la magereza na mkuu wa jeshi la uhamiaji na mkuu wa jeshi la uokoaji. Lakini akitaka kuwatoa, kuwe na chombo kingine ambacho kinaangalia sababu za hawa kutolewa. Kuwe na instrument, kuwe na chombo kingine. Mimi nikapendekeza chombo kile kinaweza kuwa ni kamati ya ulinzi na usalama ya bunge, ambayo sababu zipelekwe kwa nini huyu anataka kutolewa. Kwa mfano sasa hivi natoa mfano tu, ni mfano, mimi napenda kutumia mfano. Kwa mfano kama IGP anauona utekaji na hakubaliani, au DGIS wetu wa sasa hivi anauona utekaji na hakubaliani, au mkuu wa jeshi la wananchi anauona utekaji sasa hivi lakini hakubaliani, au mkuu wa jeshi la magereza au uhamiaji au jeshi la uokoaji anauona utekaji lakini hakubaliani, atakwendaje kwa bosi wake aliyemteua, ambaye bosi wake ni mgombea na bosi wake angependa ashinde? Atakwendaje kumwambia bosi, hili jambo mimi sikubaliani nao? Ikitokea, sijasema ndivyo hivyo, ikitokea kile chombo cha utekaji ni chombo cha mmojawapo kati ya wagombea, ikitokea, sisemi imetokea, lakini ikitokea, if it happens kwamba chombo cha utekaji ni chombo kimojawapo cha kikundi cha mgombea mmojawapo, ikitokea hivyo, nisisemi ni hivyo, lakini ikitokea hivyo, anawezaje mkuu wa jeshi la polisi kumapproach bosi wake, kumwambia bosi, kale ka kikundi kako bwana kanachukua watu? Anawezaje mkuu wa jeshi, mkuu wa idara ya usalama wa taifa kumwambia bwana bosi, kale ka kikundi kako, anafukuzwa kazi? Hiyo ni kweli. Usifikiri kwamba kuficha kichwa kwenye mchanga ni kuepuka madhara yanayokuja. Don't think hiding your head on the sand is a means to avoid disaster. Madhara yanapokuja ni kuyafesi na kukabiliana nayo na kutafuta ufumbuzi. Ndio maana niona mimi nitazungumza na kuzungumza tena bila woga. Hapo katikati nilinyamaza kimya nikiwa na tafakari, pengine mambo haya yatakoma, lakini bado yanaendelea. Kwa hiyo si kweli kwamba eti wakuu wa vyombo wanakuwa hawajui kabisa. Wanajua, lakini watafanyaje? Akikaa akafumba macho akalala, ndani ya moyo wake akitafakari, anaona huu utekaji unaharibu nchi, ila atafanyaje? Lakini Tungefanikiwa kuwa na semi autonomy, hawa wakuu wa vyombo kuanzia CDF kwa mfano, natoa mfano CDF pamoja na walio chini yake, Chief of Staff na wengine walio chini yake, tukasema hawa bwana wanatulindia nchi yetu. Kwa hiyo huyu kiongozi wa nchi atakayekuwepo, mamlaka ya nchi. Unajua watu wengine they are very narrow minded. Ukizungumza mamlaka ya rais wanahisi unamwongelea rais aliyepo madarakani. Rais ni rais. Rais atakayekuja wote ni rais. Kwa hiyo mamlaka ya rais iwe na uwezo wa kuteua, lakini kumwondoa CDF, kumwondoa Chief of Staff na walio chini yake hapo pote isiwe rahisi, ili huyu CDF anapoona jambo lenye kuharibu nchi na kuumiza nchi inaendelea, awe na ujasiri wa kusema bosi, kwa unyenyekevu, bosi, hili jambo hapana. Na anaposema hivyo asipate madhara ya kufukuzwa kazini na kuharibikiwa yeye na familia yake. Vile vile mkuu wa jeshi la polisi, IGP na walio chini yake wote hao watatu wanne wenye mamlaka ambao wameteuliwa na rais, wawe na uwezo na wenyewe wakiona jambo la kiutekaji au la kuharibu nchi au lolote ambalo linatishia amani ya nchi, na wenyewe wawe na uwezo wa kusema bosi, samahani, hili jambo si jema, litaharibu nchi. Wamshauri kwa unyenyekevu na bado hawamvunjii heshima, na bado walinde nchi yetu iwe salama. Iwe hivyo hivyo kwa idara ya usalama, iwe hivyo hivyo kwa uhamiaji, iwe hivyo hivyo kwa magereza. Wawe na uwezo wa kusema hapana kwenye yale mambo ambayo wanaona yanatishia uhai wa nchi yetu, na wasiwe na madhara kwa siku zijazo. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu. Niwaambie ndugu zangu, si kweli kwamba eti mpaka leo vyombo havijui balozi mstaafu, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa mstaafu, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mstaafu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mstaafu, Balozi Polepole, eti vyombo vyote havijui yuko wapi. Si kweli, si kweli, si kweli. Kama Polepole ametowekea akiwa Tanzania, I am 100% nina hakika kabisa kwamba vyombo lazima viwe vinafahamu iko wapi, na kama havifahamu basi Tanzania sio sehemu salama kuishi. Lakini mimi kwa kiwango kidogo najua competence ya vyombo vyetu na wakuu wa vyombo. Najua, mimi najua, narudia tena, mimi najua competence ya wakuu wetu wa vyombo, najua kabisa. CDF amekuwa kwenye kazi muda mrefu, ni mtu competent, anaiweza kazi. IGP Wambura ni mtu competent kabisa, namfahamu Wambura tangu akiwa Kinondoni pale, namfahamu Wambura tangu akiwa kanda maalum. Wambura amefanya kazi kule Mtwara kipindi kile cha mambo magumu. Wambura ni mtu competent. Mimi I'm 100%. Huwezi kunidanganya kwamba eti Wambura hajui kabisa. Wambura atakuwa anajua, lakini Wambura anamwendeaje bosi wake kusema kwamba bosi, hili swala haliendi vizuri, atapoteza kazi. DGIS eti ndugu yangu Suleiman Mombo eti hajui kabisa, anajua, lakini akienda anaweza kupoteza kazi. Siamini CDF hajui au jenerali kiongozi wa magereza hajui, wanajua, lakini sasa watafanyaje? Wakitulia ndani ya mio. Mimi nawahakikishia Watanzania tuna vyombo competent. Kwa swala la vyombo tu ni competent, lakini hatujapata a mechanism ya kuwalinda hao wakuu wa vyombo ili na wao watulindie nchi yetu. Kwa hiyo muda unakuja na siku moja itafika. Mimi nasema siku moja itakuja tu ambayo tutapata namna ya wakuu wa vyombo kuwalinda, watulindie nchi yetu na maono yetu. Ndugu zangu, my countrymen, kama tusipofanikiwa kuilinda nchi yetu, ipo siku nchi yetu njema tutaipoteza, kwa sababu motive ya mgombea yote ni kushinda uchaguzi. Hata ningekuwa mimi, motive ya mgombea yote ni kushinda uchaguzi, na anaweza kutumia njia ambazo zina damage nchi ili ashinde uchaguzi, lakini motive ya nyie wakuu wa vyombo na vyombo vyetu ni kulinda nchi. Akija mtu A, mnamlinda, anamaliza, anaondoka, anaingia kwa mujibu wa katiba, mnamlinda, anaondoka. Ndio wajibu wenu. Lakini Itakapofika wakati tukaona aibu kusema juu ya mambo yanayohatarisha taifa, kuna siku tutakuwa na wakati mgumu sana. Ndugu zangu, ninyi wakuu wa vyombo ni binadamu. Niruhusini niongee na nyie. Si nyie mnayoendesha haya mambo ya utekaji, si nyie wala sio vyombo vyenu. Si nyie wala sio vyombo vyenu vinavyoendesha mambo ya utekaji. Lakini siku zijazo hamtaepuka kabisa kutamkwa mkiungamanishwa na matukio haya yaliyotokea wakati wa utawala wenu. Kwa mfano, watu watasema mwaka ule, kipindi kile ambacho DGIS alikuwa fulani, miaka ile ambacho CDF alikuwa fulani, miaka ile ambacho mkuu wa jeshi wa polisi alikuwa fulani, miaka ile ambayo mkuu wa jeshi la magereza alikuwa fulani, miaka ile ambayo mkuu wa uhamiaji alikuwa fulani na mkuu wa jeshi alikuwa fulani. Ndiyo miaka ile ambayo watu walitekwa sana. Hamwezi kukana kwamba si ninyi, lakini miaka ijayo historia itawarekodi kwamba ninyi mlipokuwa wakuu wa vyombo mambo haya yalitokea. Mimi naongea na nyinyi moja kwa moja kama mtumishi wa Mungu. Na ukiniona naongea hivi kwenye nyakati ambazo ni za hatari kama hivi, nyakati ambazo balozi anatoweka, hakuna neno lolote kutoka serikalini kwamba mstaafu wao ametoweka, hakuna. Watu wamekwenda mahakamani, ruling ya mahakamani na yenyewe inasema kwamba na wenyewe hawajui, mahakama hawajui. Kwa hiyo huwezi kumpata popote. Ukiniona mimi nazungumza hivi, nazungumza kwa uchungu kabisa. Nchi ni yetu sote. You cannot avoid in the future that when they talk about these abductions, that your names might be connected, not in a sense that you are doers of those matters, lakini majina yenu yatatajwa, yataungamanishwa na hayo. Mimi nawashauri pamoja na loyalty yenu kwa mamlaka, ambayo ni jambo la muhimu na lazima. Loyalty yenu kwa mamlaka jambo la muhimu na lazima. Pamoja na loyalty yenu kwa mamlaka, liangalieni jambo hili kwa umuhimu sana. Linawaunganisha nyie na utu wenu na familia zenu na watoto wenu. Si kwa sababu mmefanya, ni kwa sababu nyie ndio mlikuwa wenye mamlaka ya kulizuia hili jambo. Si kweli eti vyombo havijui Mdude na Soka wako wapi. Si kweli eti vyombo havijui Ali Kibao alichukuliwaje. Si kweli vyombo havijui Polepole kaondokaje. Si kweli. Vitakuwa vinajua. Vitakuwa vinajua. Na hakika kabisa vitakuwa vinajua. Lakini vifanyeje? Nisema tangu mwanzo kwamba utekaji si sera ya Chama cha Mapinduzi.